Hamjambo wanafunzi wa kidato cha nne. Tunaendelea na ule utahini wetu wa karatasi ya fasihi. Mara nyingi tunapozungumzia karatasi hii tunasisitiza mambo mawili. Jambo la kwanza ni kusoma vile vitabu kwa undani sana, ni kuvisoma na kuweza kuvichambua kupitia zile hali zote za uchambuzi. Alafu kitu cha pili ni kuweza kufanya mazoezi ambayo yanatokana na fasihi simulizi. Sehemu ya fasihi simulizi isiachwe, kwa sababu tunaweza tukapata swali ambalo ni rahisi sana na liwe ni swali la lazima likawa ni la fasihi simulizi.
Hujaua mtu una pressure.
Kwa hivyo sehemu zote mbili ni lazima tuweze kujiegemea. Tuko katika ile sehemu ya tatu na tunataka tuzungumzie maswali yale ya dondoo. Na maswali ya dondoo bila shaka yanaweza yakajitokeza kutokana na vile vitahini mbalimbali ama viwango vile vya kuuliza maswali. Unafafanua, eleza, bainisha na kadhalika. Na kitu kinachofafanuliwa ama kinachoelezwa ni ule muktadha wa dondoo. Mwanafunzi anatakana ajue muktadha huu utaweza kumzungumzia nani. Je, unatakana ufanye nini? Kwanza unataja mnenaji, majina yanaweza yakabadilika, ni visawe: mnenaji, msemaji, mzungumzaji au nafsi neni. Mnenaji, msemaji, mzungumzaji au nafsi neni. Pili, kipande kile cha pili, yule anayezungumziwa ni mnenewa, msemewa, mzungumzaji au nafsi nenewa. Kwa hivyo wakati wa kuweza kutambua ama kumtambua mhusika huyu itakuwa ni rahisi sana kujua kila kitu kinachomhusu, kama mfano uhusika wake, maudhui yanayotokana na mhusika huyu na kadhalika. Alafu pia unaweza kuambiwa uweze kubainisha zile sifa za mhusika uliomtaja. Inaweza kuwa ni anayezungumza au anayezungumziwa, mnenaji au mnenewa. Alafu vile vile tunaulizwa umuhimu wa yule mhusika. Je, Majoka, umuhimu wa Majoka ni gani? Umuhimu wa Tunu ni upi? Umuhimu wa Ummul Khair, umuhimu wa Mwaliko na kadhalika. Na wakati tunajibu maswali kama haya ya sifa, kutaja ni kudokeza tu ile sifa yake kwa kifupi, kueleza ni kutoa maelezo ambayo yanafuatiwa na ithibati kutokana na ile sifa ulioitaja. Alafu umuhimu, kuna maneno ambayo yanaangaliwa. Mhusika fulani amejitokeza kuonyesha kwamba elimu ni kitu muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Mhusika fulani amejitokeza, yeye ndiye njia ya kusuluhisha mgogoro fulani. Huo ni umuhimu wake. Yeye ni kielelezo cha jamii katika utendakazi wa jambo hili na hili na hili. Kuna maneno ambayo tukiyatumia katika kujibu utapata kwamba yanaleta dhana ya ule umuhimu wa mhusika. Na umuhimu ni tofauti na sifa. Tofauti yake ni pale unapomweleza sifa yake ni gani. Sifa yake ni kwamba yeye ni mwenye bidii. Kwa hivyo umuhimu itajitokeza kwa upande mwingine, anajitokeza kuonyesha kwamba bidii ndiyo njia ya kuweza kukabiliana na mtihani kama ule. Huo ni mfano ambao unagusia pande zote mbili, sifa pamoja na umuhimu. Alafu tukiendelea, kuna sehemu ambayo unaambiwa uweze kudokeza katika lile swali la dondoo, uweze kuonyesha tamathali ya usemi iliyotumiwa katika dondoo, mbinu za sanaa zilizotumika katika dondoo. Tamathali za usemi hivi sasa zinachukua ama zinajumlisha mbinu zile za sanaa. Inaweza kawa ni jazanda, tashhisi, tashbihi, ziko hapo, takriri, kinaya na kadhalika. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo inahusisha lugha, tamathali ya lugha kutoka kwa dondoo hili, tamathali za usemi na tamathali za lugha. Kuna tofauti katika tamathali.
Za usemi tunazungumzia methali, tashbihi, nahau, misemo, vitanzandimi na kadhalika. Hapa tunazungumzia jazanda, takriri, kinaya, sadfa, tashhisi, mbinu rejeshi na kadhalika. Kwa hivyo kuna tofauti ndogo kutokana na tamathali za usemi. Tamathali za usemi mara nyingi ni semi zilizofanywa nini, zilizoweza kubainishwa ama kusemwa na wale wazee wa zamani. Tamathali za lugha ama mbinu za kisanaa za kisanii zinaweza kutumiwa na kila mtu akaweza kutunga kulingana na hali vile ilivyo. Alafu pia kuna kwa kutoa mfano, unaweza ukaambiwa kwa kutoa mfano, mifano mingine, eleza ama onyesha vile muhusika huyu ama dhana fulani inavyojitokeza katika tamthilia ya Kigogo. Mfano, kuna kilio kikubwa cha ndani kwa ndani. Jadili kwa kutoa mifano 6 ya vilio katika tamthilia ya Kigogo. Kuna vilio vya aina tofauti tofauti, watu wanalilia nini na nini na nini. Kwa hivyo pale unataja wale wahusika wanaojitokeza na kitu wanachokililia kulingana na mtiririko ule wa mawazo katika tamthilia hiyo. Naam, hayo ndio maswali ambayo yanaweza kuhusishwa na tamthilia ama maswali ambayo yanahusishwa na riwaya na maswali yanahusishwa hata na hadithi fupi kupitia ile sehemu ya muktadha. Kwa hivyo muktadha ni lazima tuweze kuelewa namna ya maswali vile yanavyojitokeza. Tuende kile kipande kingine, tumemaliza vile vitabu, tuzungumzie kuhusu ushairi sasa. Katika utahini, ushairi mara nyingi huwa unagusia masuala tofauti tofauti. Utaona swali la anwani hivi sasa limeweza kupewa kipaumbele sana. Bainisha anwani. Anwani yenyewe tulikuja kusema kwamba kuna sehemu tatu ambazo ni kuu tunazoziangalia ili kuweza kujua shairi hili anwani yake ni gani. Kwanza ni kibwagizo. Kibwagizo kinaporudiwa, ama tuseme tunapoona mkarara kiitikio, basi tutajua kwamba sehemu fulani katika kile kibwagizo tunaweza kukitumia kama anwani. Sehemu, kipande kimoja cha kile kibwagizo tunaweza tukakitumia kama anwani. Alafu pia sehemu ya pili ni neno linaporudiwa rudiwa. Tukipata kama mfano bahari ya Kikwamba. Bahari ya Kikwamba inatiririsha neno au vifungu vya maneno kuanzia mwanzo wa ushairi mpaka mwisho. Kwa hivyo maneno yanapotiririka vile, alafu tuulizwe bainisha anwani ama onyesha anwani katika shairi lifuatalo, tutachukua lile neno linalorudiwa ama vile vifungu vinavyorudiwa tuviweke pale juu kama anwani yetu. Alafu mwisho, kama kibwagizo hakijarudiwa, hakuna neno linalorudiwa, ndipo pale sasa tunakwenda katika ujumbe wa ushairi. Je, ushairi huu unazungumzia nini? Je, unazungumzia umaskini? Unazungumzia unyanyasaji? Unazungumzia dawa za kulevya? Unazungumzia kuhusu ukeketaji na kadhalika. Ukisoma ukilielewa lile shairi, unapopata ule ujumbe, bila shaka utajua ni anwani gani ya kuweza kupachikwa pale. Je, maswali yenyewe yanakuja vipi? Mfano, pendekeza anwani mwafaka ya shairi hili. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, andika kichwa mwafaka cha shairi hili. Swali la tatu, anwani gani inafaa shairi hili, ama toa ufaafu wa anwani hii. Nne, pendekeza anwani nyingine ya shairi hili. Hapa ni ikiwa kuna anwani ambayo imejitokeza pale, lakini mtahini anataka uweze kufanya nini? Kupachika anwani nyingine. Sasa utaangalia vile visawe ambavyo vinajitokeza pale. Naam, sehemu nyingine ni ya dhamira ama ujumbe. Wanafunzi katika kujibu swali la dhamira na ujumbe kuna utata kidogo. Yaani kwa kifupi, majibu huwa hayakamiliki. Ujumbe unaojitokeza pengine labda anataka kuelezea mambo manne pale, watu waweze kuelewa vitu vinne.
Lakini utaona mwanafunzi anaandika kitu kimoja peke yake na anakifafanua. Eleza ujumbe wa shairi hili, anatoa ujumbe mmoja. Lakini maswali ambayo yanahusishwa na ujumbe ni kama ifuatavyo. Kwa nini shairi hili likaitwa labda ndoa zitunzwe? Mfano, ndoa zitunzwe. Kwa nini shairi hili likaitwa ndoa zitunzwe? Pili, eleza ujumbe wa shairi hili. Swali lingine ambalo linaweza kuuliza ujumbe. Tatu, eleza ujumbe unaojitokeza katika ubeti. Ujumbe unaweza ukaulizwa katika ubeti, sio shairi lote. Kwa hivyo beti zinaweza kuchukua ujumbe mbalimbali. Ndio maana tunasema unapoulizwa ujumbe kutokana na shairi lote, ni lazima uangalie ni vitu vingapi vinazungumziwa pale, halafu ukiwa unatoa ule ujumbe, unatoa ujumbe kwa ukamilifu. Na wakati kama huu unapoulizwa beti, katika kila ubeti huwa kuna ujumbe fulani unajitokeza. Ni ujumbe gani mtahini anataka aelezwe. Vile vile kuna sehemu ya kueleza jambo ambalo nafsi neni katika shairi anaambiwa. Kwa hivyo hizo ni sehemu ambazo zinawasilisha dhamira. Tutaweza kuendelea katika video yetu ya pili ujumbe huu. Asante.